Anasema yajuzu lisahibi zar'i, inafaa kwa mwenye nafaka, an yaakula min zar'ihi, kula katika nafaka zake zile alizolima. Wala yuhsabu alayhi, na wala hakitahesabiwa kwake, ma akala minhu, kile alichokula, kabla alhisadi, kabla kuvuna. Yani akija mfanya mahesabu wa makisio wa zaka, hatokuja mfanyia mahesabu na alichokula. Kile ambacho kijio chake cha kila siku anachovuna, basi yuko ruhusa kula, na kile hakiingizwi hesabuni katika nisabu ya zaka. Tuko pamoja eh? Kwa nini? Lianna alada jariyatun bihi, kwa sababu ada, kawaida, mazoea, urfu imezoeleka kufanyika hayo. Yani hili jambo la kwamba mtu anapolima kabla hajavuna mavuno yake yote, ana tabia ya kuvuna kidogo kula kula, basi hii ni urfu, ni kawaida. Na urfu katika dalili za kisheria ni katika dalili, lakini min aladillati almukhtalafu, ni katika dalili ambazo wanakhtalifiana, lakini ni dalili, jambo ambalo linajulikana kwamba kimazoea, kikawaida, urfu wa watu wamezoea kufanya vile, madhal urfu ule si urfu ambao unakwenda kinyume na sheria, inakuwa ni sheria. Kwa hiyo ada imezoeleka tokea huko nyuma kwamba watu wanapolima nafaka zao basi hawakatazwi kula, wakaambiwa amsile mpaka aje mtu wa mahesabu wa zaka. Halijafanyika hilo. Kwa hiyo hii inaonekana kwamba ruhusa ya kula mtu ipo tena, wala hakitatiwa hesabuni ma akala minhu kabla alhasad, kile alichokula kabla kuvuna. Kwa nini? Lianna aladata jariyatun bihi, kwa sababu kawaida imekwenda hivyo. Wama yukalu, lakini pia na kile kinacholiwa inakuwa ni shay'un yasir, kawaida inakuwa ni kitu kidogo sana. Kwa hiyo hakuna lazima kwamba mtu apigwe hesabu. Wama yukalu, na kile kinacholiwa shay'un yasiru, ni kitu kidogo tu. Wa huwa yushbihu, nayo kinafananishwa sana ma yaakuluhu arbabu thimar, na yale wanayokula mabwana wenye mazao. Tulipita nyuma kwamba nao wanao ruksa ya kula, basi ni sawa sawa na kule arbabu yaakul arbabu thimara, ni sawa sawa na yale wanayokula wale mabwana wenye thimari, wenye mazao matunda, min thimarihim, katika matunda yao. Kwa hiyo fa idha hasada zar'u, fa idha husida zar'u, patakapovunwa hizo nafaka, wasufiya alhabu, na zikasafishwa zile nafaka, maanake zikakobolewa, sijui tukasema kwa kwetu tunaita unini, kutoa yale makuvi, kusagisha, sio? Naomba msaada hapo, tunahitaji. Una mpunga wako, anasema upeleke kiwandani ukasagisha, sio kwenda kuna kusagwa unga, kutoa yale, kukoboa, kupeta, bali kupeta shaisi hivi inakusudiwa sio kupeta sherehe, inakusudia ni kuusagisha, ni kutoa yale makuvi yenyewe. Maana kuna kutoa halafu ndio ukapeta, au sio? Sasa kupeta na kutoa makuvi ni tofauti tena. Kukoboa tuseme. Kwa nasema fa idha husida zaru, yatapovunwa hizo nafaka, wasufiya alhabu, na zikakobolewa hizo nafaka, ukhrija zakatul mawjud, hapo sasa itatolewa zaka almawjud, ya kile kilichopatikana pale. Hautaulizwa bana, wewe toka haya mazao yaanze kuvunwa wewe ushakula kiasi gani? Kile kitakachopatikana pale baada ya kuvunwa chote ndicho kile kitakuwa cha kutolewa nini? Zaka. Suila Ahmad, aliulizwa Imamu Ahmadi amma yaakulu, kutokana na yale wanayokula arbabu zar'i, wa bwana wenye nafaka zao, min alfariqi, kutokana na matawi yale ambayo tunasema makole, sijui manini, mashuke, sawa.
Suila Ahmad, aliulizwa Ahmad amma yaakulu, kuhusiana na vile vinavyoliwa arbabu zuru'i, na mabwana wenye nafaka, min alfariki, katika vitawi au katika yale mashike yake. Qala, akasema Imam Ahmad, la ba'sa, hakuna ubaya, an yaakula minhu sahibuhu, kula katika nafaka hizo yule sahibu nafaka, yani mwenye shamba, ma yahtaju ilaihi, kula anachokihitaji, si tatizo. Wakadhalika kala Shafi'i, hivi hivi ndivyo alivyosema Imam Shafi'i, Walaithi na bwana Laithi, wa Ibn Hazmi na Ibn Hazmi, wote hao wamesema kwamba hakuna tatizo, hakuna ubaya mtu kula katika mazao yake au nafaka zake anazovuna. Dhamu zuruu wa thimar, kuchanganya sasa zurui nafaka na thimar na matunda. Hili jambo vipi? Kwamba labda mtu pengine kalima nafaka, kalima na matunda, uwezekano upo wa kuweza kuchanganya nafaka. Pengine mtu kalima, tuchukulie mfano, kalima ngano kwa mfano, tuchukulie katika nafaka, sawa, na huku kalima na tende, tuchukulie mfano, au zabibu. Sasa dhamu manake kuchanganya pengine zabibu na ngano, pengine zabibu zako ulizovuna zimefikia usuki tatu, tuko pamoja, na ngano zako ni usuki tatu, tuko pamoja. Je, tunaweza kuchanganya mahesabu tukasema hizi tatu na hizi tukichanganya zinakuwa sita, na nisabu ni kawaida inapatikana usuki tano, kwa hiyo ukishakamilisha, tuko pamoja. Je, twaweza fanya hivyo, kuchanganya zurui wa thimar na matunda? Ittafaka alulamau, wameafikiana wanavyuoni wote, ala annahu, ya kwamba yudhamu anwau thamar, zinaweza kuchanganywa aina fulani za matunda, baadhuhu ila baadhi, zenyewe kwa, yani matunda kwa matunda, sio matunda kwa nafaka. Tuko pamoja? Wa in ikhtalafat fil jawda, hata kama zitatofautiana fil jawda, katika uzuri wake, pengine ngano kwa ngano, kwamba unayo ngano nzuri na kuna ngano nyingine mbaya. Hizi tunaweza tukachanganya tukapata nisabu, kwamba pengine ngano nzuri unayo usuki tatu na hii mbaya mbaya ziko usuki mbili, kwa hiyo ukichanganya zinakuwa tano, tukakwambia wewe tayari unafaa kutoa zaka kwa sababu ushatimiza nisabu ya zaka. Lakini iwe baadhuha bi baadhi, zenyewe kwa zenyewe, usije ukatoka nje ukatoka kwenye matunda ukachanganya na nini nafaka. Iwe matunda kwa matunda, nafaka kwa nafaka, hiyo yawezekana. Maulama amekubaliana, sawa eh? Tena wa in ikhtalafat fil jawda, hata kama zitatofautiana katiana na ule uzuri wake, mpunga unao mzuri, kuna mwingine mbaya, tunaweza kuchanganya huu mbaya na mzuri kimahesabu, sio kuchanganya kuupigana, tuelewane, ni kuchanganya katika kupata mahesabu, kupata mahesabu yetu ya nisabu, kwamba twahitaji sisi ili tukulipishe zaka uwe umetimiza usuki tano. Sasa je, usuki tano hizi zina lazima kwamba ukiwa na mpunga fulani lazima huo utimie usuki tano, au hata kama pengine huo haukutumia tano, lakini tukiuchanganya na mpunga mwingine utakuwa umetimia tano? Hii kuchanganya, jamani, nataka nifahamike, sikusudii wala haikudi kuchanganya maana yake kuupigana kama mseto, la la la, kuchanganya ni kimahesabu na kusudia. Tumeelewana? Kwa nasema hata kama kutatofautiana katika aljauda, uzuri wa radaa na ubaya, kwamba huu ni mpunga mzuri, huu mbaya, basi mahesabu tutaweza kuchukua mahesabu ya huu na huu, tutachanganya, tukipata kwamba kiwango kimefikia cha nisab, tutakwambia utoe zaka. Wallaun, au vitofautiane rangi, lakini madhal ni katika jinsia moja. Wakadha, hivyo hivyo, yudhamu anwa'u zabib, zitachanganywa pamoja aina za zabibu, maanake zote ni zabibu, ila kuna zabibu hii quality nzuri, kuna zabibu nyingine quality yake si nzuri. Tunaweza tukachanganya kupata nisabu.
Si kuzichanganya zile zabibu mbaya na nini, ile imekatazwa. Wakadha yudhamu anwa'u zabib, hivyo hivyo zitachanganywa aina za zabibu, baadhuha ila baadhi, zenyewe kwa zenyewe, yani zabibu kwa zabibu. Wa anwa'u alhinta, na aina za ngano, baadhuha ila baadhi, zenyewe kwa zenyewe. Una ngano nzuri na ngano si nzuri, tunaweza kuchanganya tukajua mahesabu, nisabu ikitimia tukakulipisha zaka. Wakadha anwa'u sa'ir alhububi, hivyo hivyo aina mbalimbali zilizobakia katika aina za nafaka tunaweza kuchanganya, madhal ni jinsia moja, hairuhusiwi kuchanganya jinsia tofauti. Wattafaqu aidan, wameafikiana vile vile ala anna urudhu tijara, ya kwamba mapato ya biashara nayo pia tadhumu ila al-athmani, yanachanganywa kwenye thamani. Watudhammu al-athmani ilaiha, halafu zinachanganywa zile thamani kwenye yale mapato yenyewe. Duka lako una bidhaa tofauti, eh? Una mchele, una sukari. Sasa zaka hautakuja kupigwa zaka ya sukari tu ulionayo mle mbali, na ya mchele mbali, sijui na ya vibiriti mbali, ya sabuni mbali, nafahamika eh? Kwa sababu zote ni urudhu aina moja, jinsia moja, tunachanganya. Tutachukua mchele hesabu yake umefika shilingi ngapi, na chumvi kama imo zikitimia dirham 200 tunakwambia utoe zaka. Kama nafahamika hapa, na wasiwasi kidogo. Yaani haikusudiwi kwamba kila kitu kitimie kivyake vyake. Ikiwa kila kitu kitimie kivyake vyake, kuna uwezekano mtu wa kutokutoa zaka. Maana pengine tukiangalia siagi ulizonazo dukani, kwamba tutizame siagi tu, pengine siagi zenyewe ulizonazo hazifiki dirham 200. Kwa ina maana utakwambia usitoe nini zaka, maana haijafika dirham 200 ambayo ndio nisabu. Tukija tukitizama pengine chumvi ulionao pengine haifiki dirham 200. Kwa hiyo utakuta pengine duka limejaa, lakini ukaambiwa hujafikia kutoa zaka kwa sababu kila kimoja kwa kivyake vyake hakifikii nisabu. Lakini tunachanganya zile thamani ya vibiriti, chumvi, kama kuna siagi, kuna mafuta, kuna nini, twachanganya ile hesabu yote thamani ya vile vitu, tunaona ni kitu kimoja, tunakwambia utoe nini zaka. Basi hivi hivi katika nafaka, madhal zote ni nafaka, basi tunaweza kuchanganya thamani ya nafaka kwamba hizi nafaka hizi zimefika usuki moja na hizi nyingine usuki moja na hii usuki moja, lakini ziko nafaka aina tano na zote ni usuki moja moja, maana yake usuki tano tayari. Tutakwambia utoe zaka. Na utolewaji utatolewa vipi? Hivyo hivyo kwa mujibu wa kila zile nafaka ilivyo. Siku litakikana katika usuki tano kutoke moja ya 10, hiyo moja ya 10 tutaitoa kupitia mchanganyiko vile vile. Kwenye hii tutatoa kidogo na hii tutatoa kidogo, alimradi itimie ile moja ya 10 yetu. Hautakwenda ukatoa aina moja tu kwamba utoe zaka ule mzuri mtupu, ule mbaya mbaya ndio muachie mwenye shamba. Haitotakiwa hivyo pia. Illa isipokuwa anna Shafi'i, Imam Shafi tu leye kwa upande wake la yadhumuha, yeye haoni jambo la kuchanganya, anaona kila kimoja kiwe kivyake vyake, illa isipokuwa ila jinsi, unaweza kuchanganya itakapokuwa ni jinsia ma ya kitu ambacho ishturiyat bihi, ambacho kinanunuliwa nacho, kama vile zinavyonunuliwa sabuni, zinavyonunuliwa michele, hiyo unaweza kuchanganya. Lakini kama si aina kama hiyo, si jinsia kama hiyo, kwa upande wa Imam Shafi anaona hakuchanganya, kila moja ijitegemee wenyewe. La yudhammu jinsun illa anasema lianna, kwa sababu nisabuha, nisabi yake. Tukisema nisabu tafahamiana ile kiwango ambacho kawaida ukimiliki hicho waambiwa umekuwa tajiri, utoe zaka, inaitwa nisabu.
Lianna nisabaha, kwa sababu kile kiwango chake cha kutolewa zaka mu'tabarun bihi, inazingatiwa kwa mujibu wa jinsia ya zile nafaka. Wattafaku, na wakaafikiana pia ala annahu, ya kwamba la yudhamu jinsin ila jinsin akhar, huwezi kuchanganya jinsia fulani kwa jinsia nyingine. Jinsia moja unaweza kuchanganya, lakini jinsia fulani kwa jinsia nyingine haiwezekani kuchanganya. Hiyo kuna itifaki la ulama. Wattafaku, na wakaafikiana pia ala annahu, ya kwamba la yudhamu jinsu, haichanganywi jinsia fulani ila jinsin akhar, kwenye jinsia nyingine, fi takmili nisabi, katika ukamilishaji wa nisabu. Pengine wewe una tende kama tulivyotoa mfano, halafu una ngano, hizi ni jinsia tofauti. Sasa kwamba ngano ulionayo haikutimia nisabu, ukasema tuikamilishie kwa tende, hiyo itakuwa itafaka ulama kwamba hizo hazichanganywi. Kwa hiyo ikiwa wewe ile haikufikia nisabu na hii haifikii nisabu, utaambiwa ni hujatimiza nisabu. Kwa hiyo utakuwa wajibu wa zaka kwako haupo, madha ni jinsia tofauti. Ama zikiwa jinsia moja tunachanganya fi ghairi alhububi wa thimari, lakini hiyo ukitoa hububi na thimari, nafaka na matunda, haya thimari na mahububi yanachanganywa. Falmashia, kwa mfano wanyama, la yudhammu jinsu, hawawezi kuchanganywa jinsia fulani minha ya wanyama hao ila jinsi akhar, kwenye jinsia nyingine. Yani mtu pengine ana ngamia wanne, ana na ng'ombe watano, tuchukue mfano, si ndio? Sasa ngamia wanne bado hajafikia nisabu, lakini ukasema lakini si anao na ng'ombe watano au ng'ombe watano nao pia hawajafikia nisabu. Bana, ng'ombe nisabu yake ni 30. Sasa ukasema lakini ng'ombe watano ni sawa sawa na ngamia mmoja, kwa mfano iwe hivyo. Kwa kuwa ana ngamia wanne na ng'ombe watano, sema hao ng'ombe watano sawa na ngamia mmoja, kwa sasa nao watano huyu tumlipishe zaka, kwa sababu jinsia ni tofauti. Fala yudhamu al-ibil, hawatochanganywa al-ibilu ngamia ila al-bakari, kwenye ng'ombe. Fi takmili nisab, katika kukamilisha nisab haichanganywi. Wathimar, na matunda, la yudhammu jinsu, hayatochanganywa jinsi ya fulani ila ghairihi, kwenye jinsia nyingine. Fala yudhammu tamru, kwa mfano hazitakusanywa pamoja tende ila zabibu, kwenye zabibu, kwa sababu ni jinsia tofauti. Tuchukulie mfano tende anazo usuki tatu na zabibu anazo usuki nne, basi tutasema huyu hana zaka kwa sababu hazijafikia, kwa sababu jinsia mbili tofauti, inatakiwa kila jinsia yenyewe ijitegemee ifikie nisabu. Wakhtalafu, wakaja kukhtalifiana maulamaa fi dhammi alhububi almukhtalifa, katika masala ya kuchanganya nafaka ambazo zimetofautiana, nafaka lakini mukhtalifa, zimetofautiana. Hizi kuna khilafu. Mukhtalifa zimetofautiana baadhuha ila baadhi, zenyewe kwa nyingine. Wa aula al-arai, lakini rai iliyokuwa bora zaidi, wa ahaquha, na rai iliyokuwa inastahiki zaidi kuchukuliwa, annahu ni kwamba la yudhammu shay'un, haifai kuchanganya chochote minha, katika hayo, fi hisabi nisabi, katika hesabu ya ile nisabu huwezi kuchanganya. Wa yu'tabaru nisab, itazingatiwa nisabu fi kulli jinsin minha, katika kila jinsia katika nafaka hizo, qaiman binafsihi, iwe imesimama yenyewe kama yenyewe. Ikiwa ni tende, tende kama tende zimefikia nisabu. Ikiwa ni zabibu, zabibu kama zabibu zifikie nisabu. Ikiwa ni mchele kama mchele ufikie nisabu. Usije ukachanganywa mchele na ngano. Tuko pamoja? Hiyo ndio kauli iliyokuwa nzuri zaidi, ingawa ndio wengine wanaona kinyume chake, lakini ndio kauli iliyopita zaidi ni hiyo. Kwa nini?
Anasema liannaha ajnasun mukhtalifa, kwa sababu ni jinsia tofauti, wa asnafun kathira, na ni mbea nyingi, bihasbi asmaiha, kwa mujibu wa majina yake. Hii yaitwa ngano, huu yaitwa mchele, ni tofauti hizo. Hii yaitwa tende, hii yaitwa zabibu, tofauti, zina majina tofauti, kwa tofauti. Kwa hiyo uchanganyaji iwe ni jina moja, tende tende, ila tu zile tende kuna nzuri, nyingine kidogo si nzuri sana, tutachanganya. Mchele ni mchele, ila katika ule mchele kuna tofauti tu kwamba jinsia ni ile, yote ni mchele, ila kuna mchele quality na mchele mwingine kidogo umeshuka kidogo. Hizi tutachanganya katika kukamilisha nisabu, lakini si jinsia hii kwenda jinsia nyingine. Fala yudhammu ash-sha'ir ila al-hinta, haitochanganywa shairi na hinta, ngano. Ngano haitochanganywa na shairi, unga hautochanganywa na shairi. Shairi yani unga hautochanganywa na hinta, na ngano. Unaelewana? La yudhammu shair ila alhinta, haitochanganywa unga kuchanganywa na ngano zile zilizokuwa nzima, haitochanganywa. Wala hiya, wala haitochanganywa hiyo hinta ilaihi, kwenye hiyo shairi, yani hii kwenda huku na hii kwenda huku. Tuko pamoja? Shair haichanganywi na hinta kama ambavyo hinta haitochanganywa na shair. Wala tamr, wala haitochanganywa tamru. Tamru ni ile tende ambayo nyeusi kabisa, haichanganywi ila zabibu. Hatuwezi kuchanganya na zabibu kwa sababu ile ni tende, hii ni zabibu, ni jinsia mbili tofauti. Kwa hiyo inataka kila moja itimie yenyewe ni sawa. Wala huwa, wala hiyo zabibu haitochanganywa ilaihi, kwenye tende. Wala alhimmas ila aladas, wala haitochanganywa himma, kunde hazitochanganywa na adesi, kwa sababu hizi ni kunde, hizi adesi ni vitu tofauti. Kwa hiyo edesi kama adesi itimie usuki tano, na kama kunde kama kunde zitimie usuki tano, lakini hizi hazikufikia tano, zimefikia tatu, na hizi tatu usije ukasema kwamba ndio sita hizo, na sisi tunataka usuki tano tu tayari ni sababu bado tuko pamoja. Wa hadha madhhab Abu Hanifa, lakini huu msimamo wa kwamba hakuchanganywi ni madhehebu ya Abu Hanifa na Shafi'i pia. Wa ihda riwayati an Ahmad, na ni moja katika riwaya Ahmad. Imam Ahmad, jamani, unaposoma masuala ya kisheria tahadhari sana na Imamu Ahmad rahimahullah. Imamu Ahmad katika masuala ya kisheria mara nyingi hana kauli moja. Katika masuala ya kisheria mara nyingi hana kauli moja. Sasa wewe katika kusoma kwako pengine umekwenda kukuta Imamu Ahmad ana kauli hii, ukabeba uenda gombana na mtu, mara nyingi ana kauli zaidi ya moja. Ndio kama unaamua katika kauli yake, riwaya yake moja iko hivyo, na maana yake nyingine iko vingine. Wa ihda riwayati an Ahmad wa ilaihi, na kwenye msimamo huo vile vile dhahaba kathiru min ulamai salafi, ndivyo walivyokwenda wengi katika maulamaa wa salafu waliotangulia. Qala Ibn al-Mundhir, amesema Ibn al-Mundhir, wa ajma'u, wamekubaliana maulamaa ala annahu, ya kwamba la tudhammu al-iblu ila al-bakari, hawawezi kuchanganywa katika hesabu ngamia na ng'ombe, wala ila al-ghanami, wala kondoo au mbuzi, wala al-bakari ila al-ghanami, wala ng'ombe wakachanganywa na mbuzi au kondoo, wala tamru ila zabibi, wala tende kuchanganywa na zabibu. Fakadha, hivi hivi, la yudhammu fi ghairiha, hayatochanganywa katika mengine yasiyokuwa hayo. Lakini anasema walaisa lilqailina, na hakuna kwa wale waliosema bidhammi alajnas, kwamba zinaweza kuchanganywa jinsia mbili tofauti. Waliosema hivyo hawana, hakuna kwao dalilu sahihu, Hawana dalili sahihi sarihi ambayo iko wazi fima qaluhu, katika hayo waliosema kwamba zachanganywa, dalili inaonyesha kwamba yachanganywa hawana. Sawa jamani. Mata tajibu zakatu fi zurui wa thimar, wakati gani itawajibika zaka katika zurui, kwenye nafaka, wa thimari na matunda? Wakati gani wajibika? Tajibu zakatu, itawajibika zaka fi zurui, katika nafaka, idha shtadda alhabu, pale zinaponenepa zile nafaka, sio pale ndio kwanza changa. Idha shtadda alhabu, zinaponenepa zile nafaka, wasara farikan, na zikawa sasa zimekuwa zimepea. Wasara farikan, na zikawa zimepea. Sawa jamani. Watajibu fi thimari, na pia itawajibika kwenye matunda, idha bada salahuha, pale ambapo matunda idha bada salahuha, yatakapoanza kupea vile vile. Bada salahu maana yanapoanza kupea, si machanga haya. Wayurafu dhalika, na matunda yatajulikana kwamba sasa yamepea kwa dalili gani? Yatajulikana bihmirari albalhi, kwa kupiga wekundu kama ni tende, kwa sababu inategemea mengine kupea kwake yanaonekana mekundu. Kwa hiyo tende kwa upande balhi ni ile tende mbichi inaitwa balhi. Kwa hiyo kama vile ihmirari albalhi, kama vile kupiga wekundu tende, ile tende mbichi ikishapiga piga wekundu pale, basi tayari kwamba ile imeshapea tayari watu kwenda kufanya mahesabu na makisio kutoa zaka. Ihmirari balhi. Wajiriani alhalawa, na mengine kupea kwake dalili ni kupatikana utamu fil inabi, kwenye zabibu. Zabibu kupea kwake kuonekana tayari ishakuwa tamu, maana yake inaonekana kama haijapea itakuwa bado haijawa tamu. Kama ni zabibu basi jiriani alhalwa, pale kuingia utamu katika inab, katika zabibu. Wala tukhraju zakatu, haitatolewa zaka illa isipokuwa baada tasfiyati alhabbi, baada ya kukobolewa zile nafaka. Tulisema kukobolewa, eh? Yani mpunga wako ushavuna, hatutotoa zaka pale wakati umevuna, mpaka ukaupeleke kiwanda kwenye mashine usagishwe, sijui ndio kusagisha, kukoboa, usafishwe, kwa shehe wangu, upetwe ule mchele sasa ndio unaotakiwa utolewe nini zaka, si mpunga. Ila tulipita nyuma kwamba ukiamua kutoa mpunga unaweza ukatoa, lakini hesabu ya mpunga ambao yale hayajakobolewa inakuwa ni mara mbili. Tulipita kama kumbuka, kama ikiwa nisabu ni usuki 5, hii usuki 5 ni ule uliokuwa ushakobolewa zitimie 5, sio na makumvi yake. Ikiwa sasa na makumvi yake basi ziwe 10. Tulipita kama nyuma kama makumbuka, ziwe ngapi? 10. Kwa hiyo inapotakiwa hasa kutolewa, itolewe nafaka pale zimeshasafishwa, idha tasfiyatil habbi, zikishasafishwa kwa maana kushakobolewa, ndio wakati wa kutolewa. Wajifafi tamar, na kama ni matunda kukauka, kwa mfano zabibu, hautakwenda kutoa zabibu vile zilivyo vile unavyonunua kwenye vikocha vyake vile, ukizikamata hivi zatoa maji, mpaka zikauke, unatoa zile kavu. Jifafi tamar. Wa idha baa az-zari'u zar'ahu, haya ikitokea kauza mkulima nafaka zake kwenye shamba, kauza shamba, bado mtu wa mahesabu hajaja, yeye kauza shamba, kesha lima, tuchukulie mfano zabibu zake, shamba lake la mizabibu, kenda kauza lile shamba. Vipi? Nafaka zake kauza. Tena kauza baada ishtidadi alhabbi, baada ya kunenepa ile nafaka, manake ishapea. Wabadu wa salahu thamari, na kama ni matunda yashatimia upevu wake, hapo fazakatu zar'ihi. Ndivyo ilivyokuja kwenye vitabu vyenu, sote imekuja hivi fazakatu zar'ihi. Nataka kopi tofauti, sheikh, wewe kopi tofauti na kwetu, iko hivyo sawa sawa, eh?
Basi ukilima wewe shamba lako halafu lishapea mazao yake ukaenda ukauza, fazakatu zar'ihi, basi zaka ni ya yule mkulima, manake wewe uliyeuza. Mimi nilikuja kununua msije mkadaiwa zaka, sina wajibu wa kutoa zaka. Yaani kwa sababu tayari wewe umeniuzia mazao ati. Wewe umeniuzia mazao, kile ambacho kawaida kinatakiwa kitolewe zaka ndio ulichoniuzia mimi. Eti wewe ukwenda dukani, sawa? Umekwenda dukani, ulipofika ukamwambia jamaa, hebu niandikie mchele polo 40, niandikie sukari polo 80, alafu pale kwamba bana wewe toa zaka, ishatimia hizi. Au vipi? Zaka za yule muuzaji, sio mimi nilonunua. Fa zakatu zar'ihi. Kwa hiyo zaka ni kwa yule mkulima mwenyewe ambaye aliuza, ndio atawajibika kutoa zaka hiyo. Wa thamaruhu alayhi, na vile vile kwa sababu ile faida yake sikapata yeye, faida kapata yeye, wewe umeuza, si umeuza kwa faida. Kwa hiyo zaka ni ya kwako na faida ya matunda yale ni kwako wewe uliyepata. Duna almushtari, si mnunuzi. Mnunuzi hahusiki na hayo. Kwa nini? Lianna sababa alwujubi, kwa sababu iliyopelekea kuwajibika alaqdu ni ule mkataba wa mauziano, wa huwa fi malkihi, na mkataba ule uko kwenye milki ya muuzaji, ndio alikuwa na umiliki wa mkataba wa mauzo, kwa sababu kawaida huwezi kuuza kitu si chako. Kwa hiyo mkataba wa mauziano nauza, yeye ndio aliyomiliki, yeye ndio anaweza kusema nauza au siuzi. Kwa sababu hiyo yeye ndio anawajibikiwa atoe zaka. Mpaka hapo tuko pamoja. Ikhraju tayyibi fi zaka. Sasa kinatakiwa kutoa kizuri katika zaka. Ushawajibikiwa utoe zaka, basi inachotakiwa kitolewe ni kitu kizuri, usitafuta kitu kibaya ukatoa. Lakini huo uzuri wenyewe pia tufahamiane, huo uzuri wenyewe unaotakiwa si kile kizuri, yani quality ya juu kabisa, haiwajibiki. Ukiamua mwenyewe kutoa ile sawa, lakini Mtume kawakataza wenye kupokea zaka wasichukue vile vibaya, lakini pia wasichukue vile vizuri vyao. Yaani wewe una ngamia wako ndio ushatimia nisab, eti jamaa anakuja kusema yule mzuri wake ndio umchukue, achukue yule zaka. Asichukue mbaya, lakini na yule mzuri wao. Kwa kinatakiwa kitolewe tayyib. Ikhraju tayyibi fi zakati, patolewe kilichokuwa kizuri katika zaka. Amara Allah subhanahu, ameamrisha Allah aliyetakasika almuzakki, kumwamrisha aliye mwenye kutoa zaka biikhraji tayyibi min malihi, atoe kilichokuwa kizuri katika mali yake. Wanahahu ani tasadduqi, na amemkataza kutokutoa zaka birradii, kwa vitu vibaya vibaya, asitoe vibaya. Faqala, akasema hivi: ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, anfiqu min tayyibati, toweni vizuri vizuri, ma kasabtum, katika mlivyochuma, wa mimma akhrajna lakum, na katika vile ambavyo tumekutoleeni nyinyi, tumekuotesheeni, minal ardi, katika ardhini. Wala tayammamu alkhabitha, wala msikusudie vile vibaya, minhu, katika hivyo mlivyochuma, tunfikuna, ndio mkataka kuvitoa hivyo. Walastum biakhidhihi, wala nyinyi hamwezi kuvipokea kama mtapewa nyinyi, ila isipokuwa ukikipokea utakipokea, antaghmidhu fihi, kwa kukifumbia macho huku huisikia aibu. Basi usitoe hicho na wewe. Waalamu, utambueni, anna Allaha ghaniyun hamid, hakika Allah ni tajiri, ni mkwasi, si muhitaji, ni hamidi na anahimiliwa na viumbe. Kwa hiyo aya hii Allah kakataza watu wasitoe vitu vibaya, watoe vizuri. Usitoe kile kibaya ambacho wewe mwenyewe kama utapewa kile hupokei, ila ukikipewa utapokea huku shingo begani, basi usimpe mwenzako zaka kitu kama hicho. Rawa Abu Daudi Amepokea Abu Daudi wa Nasai na Nasai wa ghairihima na wengineo, an Sahal bin Hunayf, kutoka kwa bwana Sahal bin Hunayf, an abihi, kutoka kwa baba yake, qala, amesema naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amekataza Mtume rehma na amani yake, an launaini min at-tamri, kutokana na rangi mbili za tende. Hizo kakataza Mtume, hazifai kuzitolea zaka, aina mbili za tende. Sawa. Naha Rasulullah, amekataza Mtume sallallahu alaihi wasallama, anin nauaini, kutokana na aina mbili, launaini sio ainaini, eh? Rangi mbili minatamri za tende. Ya kwanza aljuuri. Aljuuri yani ni yale matunda tende ambazo ni kavu. Sio kama kavu zina sukari, eh? Sio kavu kwa maana yake imekauka, lakini wala ziko tende kavu tamu, sio hizo. Yaani ile tunasema ile kule kwetu itapooza. Pooza hiyo. Sijui yenyewe kwa lugha itavipi. Usinitizame. Pooza. Yaani ile tende kama ni embe tunafanya limepooza kama linakuwa. Sasa lile likikauka linakuwa halina kitu. Hata ukilila halina ladha yoyote, ni dude kavu kama atafuna madude tu. Hiyo haitakiwi kutolewa zaka. Sawa eh? Walaunu alhabiq, na rangi ya habiq. Habiqi ni ile ambayo inayo ladha lakini ni mbaya kwa ufupi. Katia namba chini. Aljuuri walhabiqi, eh? Umeona? Anasema nauani radiani min at-tamr, ni aina mbili mbaya sana katika tende. Hizo hazifai kutolewa kwa sababu ni mbaya, na Allah akasema wala tayammamu al-khabitha minhu tunfiqun. Ndio maana Mtume akasema hizo hazifai, sitoe. Wakana nasu, na walikuwa watu yatayammamuna shirar, walikuwa wanakusudia shiraru thimarihim, yale mabaya katika matunda yao ndio wanakusudia kuyatoa. Fayakhrujunaha, ndio wanayatoa fi sadaka, kwenye zaka. Walikuwa wakifanya hivyo wakorofi kidogo. Fanuhu an dhalika, wakakatazwa kufanya hivyo. Wanazalat, na ndio ikashuka aya wala tayammamu alkhabitha minhu tunfiqun, msiazimie mabaya katika hayo kuyatoa. Wa anil Barra'i qala, kutoka Barra'i amesema fi qawlihi ta'ala, katika kauli yake Allah mtukufu anasema wala tayammamu alkhabitha minhu tunfiquna, musiadhimie vile vibaya katika hivyo kuvitoa. Asema nazalat fina, aya hii ilishuka kwa ajili yetu sisi maashara al-ansari, sisi ansari sisi. Ehe, mkifanyaje mlikuwa nyinyi? Anasema kunna ashabu nakhli, tulikuwa ni watu wenye mitende. Kwa hiyo fakana rajulu, alikuwa mtu yaati min nakhlihi, anakwenda kwenye mitende yake, ala qadri kathratihi, kwa mujibu wa wingi wake alionao, wa qillati, na uchache wake alionao. Wa kana rajulu, alikuwa mtu yaati bilqinwi, anakuja na kitawi kimoja, walqinwaini, na vitawi viwili wengine, fayuallikuhu fil masjid, anakuja kuvining'iniza msikitini pale, watu ndo watoa wewe. Maana ukipita pale wewe unachuma tu kama kwenye mtende, si vitawi vimekatwa. Tukisema vitawi tutafahamiana, si tunajua nazi kole, yaani kama kole la madafu lile umelikata, umekuja kulifunga pale, kila anayepita pale anayetaka anachuma moja moja kama mawili tayari, eh? Wanavipachika pale. Sasa wakana ahlu sufa, na walikuwa ahlu sufa, kulikuwa na watu wanaitwa ahlu sufa. Ahlu sufa ni watu ambao ni wageni, si wenyeji wa pale Madina, ni wageni wametoka sehemu tofauti tofauti pale, hawana wenyeji tena, ni masikini, walikuwa hawana pa kukaa wala hawana pa kula. Kukaa kwao ni pale barazani msikitini, ndio wanapokaa wenye wao. Ifika usiku walala pale. Kula tena ni mtihani tu, Mtume apige tashkili mle msikitini, jamani, yeye kila mmoja aondoke na mmoja.
Kwa hiyo Waislamu wakitoka msikitini, aliyekuwa na uwezo wa mmoja achukua mmoja anakwenda kula naye nyumbani, mwenye uwezo wa wawili achukua wawili. Ndio hivyo, walikuwa na maisha magumu kwa kweli, lakini wako pale wamekuja kutafuta elimu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tayari sasa wao kama watu wachukue vitabu vyao kwa wapachike pale, ndio wao wale. Kwa hiyo walikuwa ahlusufa laisa lahum ta'amu, walikuwa hawana vyakula. Fakala ahaduhum, basi ikawa mmoja wao, idha jaa, anapoona njaa, atalqinwi, anakwenda kwenye vile kitabu, fadharabahu biasahu, anakipura kwa fimbo, maana vimefungwa viko juu, anapura kwa fimbo. Tumefahamiana? Anapura vile kwa fimbo, biasahu, kwa fimbo yake. Fasakata albusr, tena hapo huanguka mbichi, watamru, na zile tende ambazo ni tende kweli. Fayaakulu, habakula hapo. Wakana nasu, na walikuwa watu, miman la yarghabu fil khairi, walikuwa watu wako miongoni mwa watu ambao hawapendi kheri hata kidogo. Wakana nasu, na walikuwa watu hao wanaoleta vita vya mitende, walikuwa mimman, ni miongoni mwa watu ambao la yarghabu fil khairi, hawapendi kheri. Kwa kuwa hawapendi kheri, ilikuwa yaati, huku kuna namba tumeziacha au vipi? Anasema walikuwa hawapendi kheri, eh? Kwa kuwa hawapendi kheri, basi ilikuwa yaati arrajulu biqinwi, anakuja mtu na kitabu chake, fihi shis, ndani ya kitabu kuna shis changa, zile tende changa kabisa, hata haziliki. Walkhashfi, wengine wanaleta zile kavu ambazo hata hazina ladha. Walqinwi, wengine wanaleta vitawi kadimkasara, yani zimevunjika vunjika, tende zake zimekatika katika. Fayualliquhu, ndio anakuja kuning'iniza pale. Faanzala Allahu taala, ndiyo Allah akateremsha mtukufu aya akasema, wala tayammamu alkhabitha minhu, msiadhimie vile vibaya katika hivyo tunfikuna kutoa, walastum, na hamkuwa nyinyi biakhidhihi, wenye kuvipokea kama mtapewa nyinyi, illa isipokuwa antaghmidhu fihi, mtavipokea mkiwa mmefumba macho, kwa maana kuonyesha kuchukia. Qala, akasema lau anna ahadukum uhdiya ilaihi, yani lau kama mmoja wenu alipewa yeye zawadi hiyo, hadia hiyo, mithlu ma a'ta, mfano kama alivyotoa yeye, lam ya'khudhuhu, hapokei, illa ala ighmadhi, isipokuwa atapokea kwa hali ya kuwa amefumba macho, wa hayai, na kwa haya. Qala, akasema fakunna ba'da dhalika, tukawa baada ya hapo sasa, yati ahaduna bisalihi, hasa akawa anakuja mmoja wetu na zile zilizokuwa salihi, zile nzuri nzuri, ma indahu, katika zile alizokuwa nazo. Hadithi rawahu Tirmidhi, imepokewa na Tirmidhi. Wakala, akasema hasanun sahihun gharibu. Hadithi ni hasan tena ni sahihi tena ni gharibu. Hii ni misamiati ya Imam Tirmidhi. Wakati hadithi hasan inakuwa ni nyingine na sahihi ni nyingine. Maana hasan ni hadithi ambayo imepungua sharti moja, khafadhatuhu, yani katika sanadi yake kuna rawi ambaye hifadhi yake si nzuri, ndio inakuwa hasan. Lakini sahihi inakuwa ni mwenye hifadhi nzuri. Kwa hiyo zinakuwa ni hadithi mbili tofauti, lakini Tirmidhi rahimahullahu ana tabia hii, ikajijengea misamiati ya kusema hadithi hasanun sahihi. Wamejaribu kuzungumzia maulama kuhusiana na Imam Tirmidhi kusema hivi, wakamtetea wakasema kwamba kuna hali moja katika mbili. Aidha, yawezekana kwamba hiyo hadithi imekuja kwa njia mbili, njia moja ni hasan, moja ni sahihi, ndio maana akasema hasanun sahihi. Lakini wengine wakasema yawezekana ikawa yeye kwamba hadithi hiyo hakuipatia hukumu yake, hakuipatia nini hukumu kati ya uhasan na usahihi, hakuipatia wapi aiweke, lakini haingii kwenye udhaifu. Kwa hiyo ndio maana akasema hasan, yaani kama kwamba hajaihukumu bado, lakini ni gharibu. Hii kuwa gharibu haishangazi.
Naam. Qala Shaukani, amesema Imam Shaukani, fihi dalilun, katika hadithi hiyo kuna dalili ala annahu, ya kwamba la yajuzu lilmaliki, haifai kwa yule aliyemiliki kitu, an yakhruja radia, kutoa kitu kibaya, anil jayyidi, akaacha kizuri, alladhi wajabat fihi zakatu, ambacho kile kizuri ndio kimewajibikiwa na kutolewa zaka. Nasan fi tamri, yani kutoa kizuri ni nasu iliyokuja kueleza kuhusiana na tende. Kuhusu tende kuna nasi kabisa imekuja kueleza, lakini wa kiasan fi sairi ajnasi, hizi jinsia nyingine zinaingia kwenye kutolewa vizuri ni kwa sababu ya dalili ya kiasi, si kwa nasi kamili. Allati tajibu fiha zakatu, katika zile mbea ambazo zinawajibikia kutolewa zaka. Wakadhalika, hivyo hivyo, la tajuzu lilmusaddaq, kwa yule mwenye kupewa, mwenye kutoa hatakiwi kutoa kibaya, lakini vile vile haifai lilmusaddaq, mafulu kwa yule mwenye kupewa sadaka, mwenye kupewa zaka, naye pia haifai kwake an yaakhudha dhalika, kupokea hilo. Ukipewa usipokee, kwa hiyo sitaki, sikakupa kibaya, lakini unasema sema nashukuru sijitia nyodo hapa nikakosa na hichi, hiyo watu wenyewe si waambia wanajitia nyodo bwana, hichi kibaya sikitaki, akwambia haya sikitaki na mimi kingine sikupi. Lakini haitakiwi na yule mpewaji na kukubali kupokea kibaya. Usipokee kibaya.